Pirikapirika za siku mzima, nilitamani kufahamu siku yako ilikuwaje, lakini natumaini kabisa kwamba ilikuwa ni nzuri. Lakini sasa ni wakati wa habari kutoka hapa Clouds. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Karibu sana kwa hizi habari Tanzania. Tanzania leo imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya Pai, huku somo la hisabati likiendelea kuwa tatizo kubwa katika ufaulu wa mitihani mbalimbali ya kitaifa. Azizi Kindamba yeye ametuandalia na ametembelea siku hiyo na kuja na taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Lea Mjungu ni msichana mwenye umri wa chini ya miaka 22. Licha ya umri mdogo alionao, anajivunia kuwa msichana aliyeweka rekodi ya kufanya vizuri katika somo la hisabati kitaifa katika mtihani wa taifa wa kidato cha 4.
Kwa wengi wanavyosema kwamba mathematics ni ngumu, labda hawafanyi mazoezi mara kwa mara. Afu pia labda kwa sababu ya wingi wa vitabu, yani umekuwa vingi. Kwa mfano labda ukiangalia Chandi wameelezea sana calculus mle.
Hisabati limekuwa ni somo linalokimbiwa na vijana wengi mashuleni, lakini kwa Lea yeye kukokotoa somo hilo ni kama kumsukuma mlevi tu, kwani hata ratiba yake ya siku inadhihirisha dhamira yake.
Kwa ratiba yangu mimi nilivyojiwekea, yani hamna hata siku moja ambayo sijasolve hesabu. Kwa hiyo jioni ile asubuhi ninavyoamka lazima nisolve hesabu. Na asubuhi kwanza ninavyoamka na solve hesabu, na jioni ninavyolala lazima nifanye maswali matano ndo nilala.
Wakati Lea akifurahia mafanikio hayo, dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya Pai, ikimulikia mafanikio ya somo hilo kama msingi wa masomo mengi yakiwemo yale ya fizikia, jiografia na kemia.
Tunaadhimisha siku ya Pai moja kuweka msisitizo kwa vijana wetu, wanafunzi wetu kupenda somo la hisabati.
Ni katika mojawapo ya madarasa ya jioni katika eneo la Mchikichini jijini Dar es Salaam. Mwalimu huyu Ambrose Ndumbaro anaendelea kukokotoa hisabati mbele ya wanafunzi wake.
Unapo integrate x power 4 with respect to x, maana inakuwa ni pi, inakuwa x power 5 over 5 from 0 to pi over 2. Mimi nafikiri sababu ni kwamba wanakosa msingi tokea chini walipotoka huko. Hawajawekewa mazingira ya kupenda hesabu. Kwa sababu naona kabisa kwamba hesabu ni somo moja rahisi sana. Ishu kubwa ni kuwa na msingi tokea chini.
Katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2015, bado tathmini inaonyesha kuwa somo la hisabati limeendelea kufanya vibaya tofauti na miaka mingine.
Asante sana Mahija pamoja na Azizi Kindamba. Kwa hiyo limetoka desa hilo. Kama wewe ni mwanafunzi na unafanya hisabati, hakikisha unafanya mazoezi isipungue mara 5 asubuhi na jioni. Kwa hiyo hiyo ni kutwa 10 mara 2. Tukiachana na habari hiyo, wakazi wa mtaa wa Mavurunza eneo la Bonyokwa Kimara jijini Dar es Salaam wenyewe wamefanikiwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 4 iliyoko eneo hilo kwa kiwango cha changarawe. Ntebashima Edward ametembelea eneo hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Gwalogano Mwakalobo.
Kazi ni moja tu kwa tingatinga hili, nayo ni kuhakikisha linaiboresha barabara hii na kupitika kwa urahisi. Lakini uwepo wa tingatinga hilo umewafanya wakazi wa eneo hilo mifuko yao ya kuhifadhia fedha kuhusika kwa kiasi kikubwa. Mwenye bodaboda, mwenye bajaji na gari yoyote inayotumia barabara hiyo amelazimika kushiriki kuchangia ujenzi huo na kufanikiwa kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 4.
Kwa kuwa sisi sote natuhusu sisi tukapitisha hiyo ajenda ya kwamba basi tuchangiane, bodaboda shilingi 2000, bajaji shilingi 5000, pamoja na hizi Noah hizi zinazobeba abiria na yale magari makubwa yale ma DCM shilingi 10,000.
Na kweli nimeona zoezi limefanikiwa na ndio kama mnavyoona hali inaenda vizuri, tumeanza ku ujenzi kama hivi. Kwa hiyo tuna uongozi ambao kwa kweli unashirikiana na wananchi vizuri.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mavulunza anaeleza namna wananchi walivyohamasika kushiriki kuchangia ujenzi wa barabara hiyo.
Tukaitisha mkutano wananchi, tukakaa hapa, wananchi wakapitisha maazimio, tukaweka beria pale darajani. Wananchi kwa sababu walipitisha wenyewe wakachangia.
Hamasa ya kuchangia ujenzi huo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na diwani wa Kimara.
Hii barabara ina umuhimu. Baada ya kutelekezwa, mimi nimekaa na wananchi, nimeweka beria, wananchi wamechangia wenyewe, tukakodi greda, tukakodi boza pamoja na shindilia compactor machine, tukaanza kutengeneza. Tunatengeneza kwa kiwango ambacho wananchi watapita bila kuteseka.
Kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni hapa kazi tu, akiwa na maana kuwa katika ujenzi wa taifa kila mwananchi anapaswa kushiriki.
Kumbe tukiamua inawezekana. Kwa hiyo maeneo ambapo tupo sisi wenyewe tu tuhakikishe tunakusanyana, tunafanya kitu kizuri kwa maendeleo yetu. Asante sana Ntibashima Edward pamoja na Gwalugano Mwakalobo. Serikali imeshauriwa kuondoa ushuru wa bandari kwa wanaoingiza viungo bandia vya watu wenye ulemavu ikiwemo miguu bandia ili tu kuwawezesha watu wenye ulemavu kumudu gharama za kupata viungo hivyo kwa bei nafuu. James Lietu ametuandalia taarifa inayosomwa na Godfrey Kusolwa.
Bi Sofia Mbeyela, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, licha ya ulemavu wa miguu aliozaliwa nao, haijawa kigezo cha kujiona hawezi kufanya shughuli za kimaendeleo, na badala yake ameamua kujikita katika swala la ujasiriamali. Sofia aliamini kuwa elimu ndiyo msingi wa maisha yake, kisha kusoma hadi chuo kikuu, na sasa ni mwalimu wa shule ya sekondari Makumbusho jijini Dar es Salaam, huku akimiliki mgahawa wa vyakula na shughuli za uhamasishaji. Lakini kipi kilimsukuma na kumpa motisha ya kujituma licha ya ulemavu wake?
Mimi nimejikubali, najiamini, nimethubutu na nimeweza. Kwa kama mimi nimeweza, na imani hata nyinyi pia mtaweza. Msiyedhani kwamba ndoto za mafanikio zinakuja hadi ukiwa mkubwa sijui na miaka 40 na miaka mingapi, hapana.
Katika kuwatia moyo watu wenye ulemavu, Sofia ametoa msaada wa vitu mbalimbali katika shule ya msingi Jeshi la Wokovu na kutoa wito kwa serikali.
Mfano magongo na viatu mbalimbali ambavyo tunavitumia vile special hospitalini vinauzwa bei kubwa sana. Huwezi kuamini, mtu akikatika mguu wa bandia unauzwa milioni 2.
Kitendo cha baadhi ya wazazi kuwaficha ndani watoto wao wenye ulemavu kinaonekana kutomfurahisha kabisa Mama Sofia.
Kama kuna mama yoyote asisubiri kumsubiri baba. Kama baba akimwambia mimi sina uwezo, yeye abebe mtoto aombe popote pale, aombe uwezo wa kumwezesha.
Hamud Abu Juma ni mbunge wa Kibaha Vijijini huko mkoani Pwani, ambapo anaahidi kuliwasilisha swala hilo.
Tutaisemea bungeni, lakini tutashawishi taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba bei hii inapungua, na lazima ipungue tu, hakuna ujanja, kwa sababu kama kuondoa kodi, kodi ziondolewe ili mpate nafuu zaidi.
Ukijikubali halafu uthubutu, lazima mafanikio yanakuwepo katika chochote kile. Asante sana James Liatu pamoja na Godfrey Kusolwa. Kama ilivyo kawaida, Mwewe siku zote huwa anaruka hapa na pale kuhakikisha kwamba anakuonyesha vitu vizuri, na kama kuna vitu vibaya pia viweze kurekebishwa ili viweze kuwa vizuri. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu.
Asanteni wawekezaji mnaojenga maduka makubwa ya kisasa kama haya jijini Dar es Salaam. Mnafanya vizuri sana. Mwewe anawapongeza, lakini anawaomba tafadhalini sana tena sana, katika kujaza bidhaa katika maduka yenu, nunueni bidhaa nyingi kutoka ndani zaidi kuliko kuagiza bidhaa zote kutoka nje. Wakulima wetu wana uwezo wa kulima sana. Mkinunua mazao yao wakulima na wazalishaji kutoka ndani, mtawasaidia sana Watanzania, tena mtawasaidia kikweli kweli, na watawashukuru sana, na pia watawaombea dua mno, maana mtakuwa mmewakomboa. Sasa Mwewe anawaomba na nyie Watanzania, amkeni, msisubiri mpaka mtangaziwe. Yaani mnapoona tu duka kubwa kama hili limefunguliwa, changamkieni fursa ya kwenda kuonana na uongozi ili mpate nafasi ya kupeleka mazao yenu. Mkizubaa tu, wajanja kutoka nchi nyingine watailiteka soko lote na mtabaki kuangalia tu, duka ni kubwa lile.
Fursa za kuwa malkia hizo zinaonekana, na mwewe hana zaidi, amewaonyesha tu, halafu anaruka zake mwewe huyo.
Asante sana. Kumbe fursa za kuwa malkia wa nguvu na kuwa mfalme wa nguvu pia ziko viganjani mwako. Huo ndio mwisho wa Habari Tanzania. Tutakuwa sote punde habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.